Take it as a challenge. Kwa kama unajiona kabisa albamu yako mbaya, yani unavyoingia tu ndani ya gari unampigia producer, hilo faili futa, tunaanza upya, umeelewa? Kwa hiyo kitu nachoweza kusema kwamba it's a very good album kuanzia mwanzo mwisho. Alichonifurahisha Ali, ina bongo flavor, kwa sababu tunamisi sana mziki wetu. Yani ukisikiliza haijabase sana kwenye miziki ya trend, imebase kama Alikiba. Hata kama ikibadilika style, amebadilika yani style ya beat na nini, bado utafind kwamba Alikiba unamsikia. Maanake kuna mtu sasa hivi ukifanya mziki wa trend, mtu anabadilika completely, huyu nani? Unanielewa sijui. Lakini kitu ambacho huwa Ali kila siku anakifanya ni the identity yake, which is very good, na kiukweli na nimefurahia sana, na it's a very good album, na imani watu, kwa sababu hata mimi napata sasa hivi message watu wanaonitagitagi wengine tayari iko kwenye platform zote, na kwa Watanzania na watu wanaotusapoti, hii ndo time ya tusiwe tunashangaa kila siku mafanikio ya wa Nigeria, album zao zinavunja records, zinafanya hivi. Hata sisi wenyewe tukijivunia na Kiswahili chetu na mziki wetu, everything is possible, inawezekana na mziki wetu unaweza kufika mbali tukikumbatia chetu. Huwezi kukisuna huyu anafanya miziki hii ya mkumbo, achana naye, nani, mpe nguvu yule ambaye unaona anafanya kile cha nyumbani. Mimi nitafurahia yani siku tuone kwamba sio tu bongo flavor, yani singeli, kila kitu. Yani inatakiwa saizi kama inatokea collab kubwa, unamsikia labda msanii yoyote mkubwa wa Nigeria Yaba yuko katika track ya singeli. Kwa hiyo mnagawana fan base, fan base yake itanani, lakini ukifanya track sometime na msanii alafu unaiga ile mziki anaofanya yeye, haukunufaishi wewe. Ndio maana utaona kila siku wasanii wa nje, bila sio kwa roho mbaya, lakini wasanii wa nje kila siku wanakuja nyumbani hapa kufanya show, lakini sisi hatuendi kwao kufanya show. Ukiwa tatizo hapo. Tatizo ni kwa sababu tunaenda kufanya kitu chao ambacho huku tayari kinafanya vizuri. Kwa hiyo tunazidi kuwanufaisha wao kwa sababu tunazidi kuwaongezea fan base ya huku nyumbani. Umeelewa? Na angalia wasanii wengi wakubwa hao ambao utafanya na style zao, bado hata kwenye kusupport kazi hawezi kujitoa 100% kwenye kusupport. Wengine unafanya kazi, unapata nafasi, unafanya kazi labda na msanii mkubwa wa nje ana hit, lakini kuposti tu hiyo cover ulofanya naye apost. Sasa
Nigeria wanaposti posti moja kwenye Insta.
tena Insta story. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe binafsi, tuongelee ukweli, sio kwa kuhate. Umeelewa? Binafsi tukumbatie vitu vyetu. Kama Mario nani anafanya vizuri, tumkumbatie whatever anaifanya vizuri.
Omari, Davido kwenye interview yake alifanya na Trevor Noah 100 million kwa promotion. Let's come to Ommy yake.
Nitakwambia ukweli, kulingana pia na wao population yao kubwa, wa Nigeria wako over 200 million, zaidi ya milioni 200. Wako kila sehemu. Industry yao ni kubwa, lakini pia inaingiza hela. Kwa hiyo lazima awekeze kwenye kile ambacho si anataka kupata faida, kwa lazima apande mbegu. Kwa hiyo ameongea ukweli na akasema kitu kingine, nimeona hiyo interview, akasema kwamba wao hata wakienda klabu, wa Nigeria wakienda klabu za nje, anapoagiza labda zile za nini, anawaambia kabisa DJ, make sure unanipigia nyimbo ya David wakati chupa zangu zinaletwa. Kwa automatically maklabu yakaanza kupromote nyimbo za Nigeria kwa sababu wao ndo wanaospend hela nyingi kwenye maklabu. Kwa hiyo wao hatuwezi kutaka kushinda, kusema kwamba tunataka kushindana nao tuwapite. Kwanza cha kwanza, usiwaze kumpita mtu, waza kukitangaza chako kionekane bora. Tusifocus kushindana na wa Nigeria sijui wa South Africa, no. Wao hawakutoa mziki kwa kushindana na sisi, wao wametoa mziki ku promote culture yao. So hilo ndo swali kubwa. Mimi naamini kabisa Bongo Flava ilikuwa kubwa sana, ndo kiasi kwamba kwa Bongo Flava hii ndo ilifanya hata wao kukubali kufanya hata collab na sisi. Lakini mtu unapoenda naye collab, kufanya naye collab, alafu wewe ndo unachagua ufanye aina yake ya muziki, yes, ataona mimi ndo nanufaika mwisho wa siku. Kwa hiyo lazima tukumbatie chetu.
Okay, hapo hapo ameuliza kwamba promotion ya Nigeria unamwaga promotion nyingi sana. Hauoni labda media za Bongo kukumbatia nyimbo za Nigeria na kuto kuplay sana nyimbo zetu Inashusha pengine promotion ya ngoma zetu. Ukienda Nigeria, ngoma za
Sasa misimamo sometime radio, TV nini zinatafuta content na wanatafuta kitu ambacho kitaweza kupush media, kuchangamsha redio zao, huwezi kuwapangia. Lakini wa kwanza kabisa hapa mimi naona kama wao wenyewe wakiamua kwenye mitandao kufanyaje kupromote na kupatia vitu vyetu, redio mwisho wa siku zitafuata tu. Ma DJ, we DJ ukifika pale wewe ndo mteja, wewe ndo spender, unasema bwana nataka mcheze nyimbo ya fulani. Umeelewa? Watu wataachaje kucheza? Bwana nipigie Nandy, nipigie Zuchu, watu watapiga. Umeelewa? Lakini ukienda pale wewe mwenyewe mteja unaambia bwana yule DJ anayepiga ama piano, wewe ndo unamtaka. Yaani wewe mteja wewe ndo unalazimisha bwana pigeni piano la sivyo naondoka. So unategemea nini?
Okay, Omari, tumeziona nominees nani?
Utamlaumu kweli?
Wasanii wengi wamekuwa nominated kwenye tuzo mwaka huu za Afrima. Omari hatujakuona.
Nitakwambia kitu kimoja. Cha kwanza mimi sasa hivi naandaa album. Kwa hawana sababu. Hata nyinyi mngeona pia nimekuwa nominated ungeniuliza swali moja, why wamekunominate wakati hakuna kazi yote mpya uliotoa? Kwa hiyo si deserve kuwepo kwenye zile nomination. Kwa hiyo kwangu mimi sio kitu nani, lakini labda baada ya kuanza kuachia kazi kwa mwakani, hilo ndo swali nafikiri nitaweza kuwa nalijibu kama ikitokea. Alafu jambo la pili, hata hizo tuzo unazoziona wewe ushaona wenzetu wanapost exhibition, kwa sababu tushaonekana Watanzania tunakumbatia kila kitu, ni watu wa mkumbo.
Nigeria hapana.
Yaani badala ya sisi kama saizi itakiwa wenzetu sasa hivi ungeshangaa huko ma Spotify manini manini washajazana album ya fulani imetoka. Hicho ndio inachotakiwa kwamba kesho tu trend, sio kwa story za Insta fulani kasema hivi fulani kasema hivi. Kesho inatakiwa tu trend kwa maana bwana album ya Ali kwenye Spotify, kwenye Apple, kwenye nini inashika namba 1 labda East Africa. Hivyo ndio vitu muhimu. Lakini tukianza kwamba unataka utrend Instagram, Instagram haiwezi kukupa hela. Tuna focus zaidi kwenye Instagram kuliko kwenye hizi platform. Umeelewa? Na ndio maana unaweza ukajiuliza kitu kimoja. Wenzetu hata wakipromote show zao, anaweza akachukua flyer moja akaweka show zake zote kama 20 30, alafu tena kama akijeuri, yani anaambia date hizo hapo nitakuwepo Uingereza tour, kamaliza.
Mingo.
Hatumii nguvu. Lakini sisi inabidi mpaka tulazimishe tufanyaje, kwa sababu sio makosa yetu wasanii, ni kwa sababu supporters wenyewe wanatufanya ile. Yani sometime mshabiki ataanza kuuliza, bana, hiyo nyimbo yako mbona upost Insta uipromote? Kwani Jay-Z ana promote, hana hata hiyo Instagram, mbona unasikiza nyimbo yake? So ifike time tusilaumu media, tusilaumu wasanii pia, na sisi mashabiki kama supporters, sisi ndo watu muhimu watu kutubeba.
Okay, kwa kumalizia brother Ommy, sawa, unaandaa album basi tunafahamu ramani ambayo umeitengeneza na inaye ngoma nyingi ambazo umeweza kuzitengeneza, au sio? Basi tuachie hata kibao kimoja basi.
Yani nitakwambia ukweli, kibao nitaachia. So far nimesha shoot video kama 6 na natarajia kwenda Europe hivi karibuni kushuti video zingine kama 3, alafu utaanza kuachia
Any collaboration
Na swali
mawe.
international?
Zipo pia international collab kama leo mlivyopata surprise kutoka kwa Ali, naamini pia kwenye albamu yangu kutakuwa na surprise mbalimbali, lakini nitakwambia ukweli, nimejipanga kwa ajili ya album kwa sababu najua sasa hivi huwezi kumdanganya, huwezi kudanganya sikio la mtu. Yaani huwezi kulazimisha hii ni nzuri, hii ni kali. Mwisho wa siku kizuri kinajiuza. Umeelewa? Na ndio maana umesikiza pale kwenye album wakati tunasikiza hii album listening ya Ali, umeona kwamba mashabiki wenyewe wana nyimbo wanazipiki. Yaani moja ya watu wanasikiza wanaenjoy, nyingine hey! Ndio sikio lilivyo, sikio huwezi kulidanganya. Kwa hiyo unachotakiwa tu kufanya au tunachotakiwa kufanya kama wasanii ni kutengeneza ngoma kali, alafu ngoma itakayohiti itajitokeza yenyewe, huwezi kuilazimisha.
kwa kumalizia.
Umeelewa? Wataniua baba.
Mzee wa Mikito Nunu.